Wakati mwingine tena tunakutana hapa mwana michezo katika darasa maridhawa la kuangazia sheria 17 zinazosimamia soka duniani kote. Ni kipyenga cha mwisho kutoka hapa Azam TV, eneo ambalo unakwenda kujifunza mambo mengi sana yanayohusiana na sheria 17 za soka, kuangalia baadhi ya matukio ambayo waamuzi wameyafanya katika mechi husika, kama wameyapatia ama kama wameenda tofauti. Ni mahala sahihi kabisa hapa kwenda kuyarekebisha ama kukumbushana jinsi ambavyo inatakiwa kufanyika. Niko na mtaalam Osman Kazi ambaye yeye ni mwamuzi mstaafu wa FIFA ambaye atatupitisha kwenda kuangalia sheria zenyewe hizi zinasema namna gani. Mimi ni Omar Katanga, nikusihi tu tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho, twende tukajifunze haya ambayo tunayo tumekuandalia. Kwa wewe mwamuzi mtarajiwa kama mimi, basi ni nafasi yako nzuri sana hii kukaa hapa na kufahamu mambo mengi sana ambayo unapaswa kuyafanya utakapokwenda kuanza kazi ya ufundishaji ya uchezeshaji soka. Lakini pia kwa wewe mwamuzi mstaafu utakuwa unapitia pitia tu yale ambayo tayari ulishawahi kuyafanya na haya ambayo yanaendelea kufanyika kwa hivi sasa. Na wewe mwamuzi ambaye sasa hivi bado unaendelea kufanya kazi ya kuchezesha, utaona kabisa kwamba kuna mambo fulani ambayo umeamua umeyapatia ama kuna mambo ambayo hujayapatia. Yote haya ni ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Osman Kazi, mambo vipi?
Uko salama?
Niko vizuri.
Mama unaendaje?
Ramadhani karimu.
Alhamdulillah Sheikh.
Ah?
Naam Sheikh.
Nakuona.
Mimi? Kuniona mimi kaka, hivi nikupe tu siri moja.
Aha.
Mimi nilianza kufunga nikiwa na umri wa miaka 6. Na shukrani zote nimpelekee mbali na wazazi wangu mzee Kazi na mama Kazi.
Hongera. Ndio.
Mwalimu wangu Mr. Nizar Dalal, Arusha International School.
Hiyo story naipenda sana. Ngoja kuisikiliza baadaye. Usisahau kunisimulia.
Inshallah.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kwa ajili ya kuanza kuangalia tukio moja baada ya nyingine ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Na tumerejea tena sasa baada ya mapumziko hayo, na tunaelekea moja kwa moja pale uwanjani kwenda kuangalia haya matukio ambayo tumeandaa leo kwa ajili yako.
Mimi najua unakuja nikumalizia story ya Mr. Nizar Dalal. Nilijua unakuja nikumalizia story ya Mr. Nizar Dalal.
Hebu twende.
Huyu mwalimu bwana, wakati tunasoma Arusha International School, kuna mimi nilikuwa boarding. Baba alikuwa mwalimu Marangu Teachers College pale.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naishi boarding. Sasa yeye alikuwa ana mke wake alikuwa anapikaga chakula fulani ambacho mimi nilikuwa nakipenda sana. Kwa hiyo walikuwa wananilea kama mwanao. Unasikia? Sasa ilipofika mwezi wa Ramadhani, akaniambia sasa bwana, kama unataka tukupikie ile kitu, unasikia, hakikisha unafunga. Sasa na mimi ile kitu naipenda. Au sio?
Ulikuwa ni mtihani manake.
Nikaona nishinde kutuanza. Akaniambia it is easy son, listen, it is very easy. Just make near to that. Almighty, I am fasting kwa ajili ya baraka zako.
Ndio.
Nijalie niweze kufunga, unipe afya niweze kufunga. Kaka kweli nikafunga. Nilipata shida ile siku ya kwanza tu. Siku ya pili ya tatu ikawa inatiririka kama ilivyomtokea sasa mwanangu Abdul Hakim.
Anafuata nyayo.
Zote mpaka leo hii kafunga.
Sawa. Hiyo story nzuri sana. Hongera sana kwa hatua hiyo.
Asante kaka.
Ndio. Tuendelee. Tukio letu la kwanza.
Omar, very hectic week. Wiki yenye heka heka nyingi. Na labda naomba nikwambie kitu moja.
Ndio.
Nitakupa siri ya kuvaa hii suti leo. Hii kaunda suti mimi nimevaa sababu moja. Ni kaunda suti, my favorite kaunda suti naweza nikasema ni hii. Ndio maana utaona mara nyingi kwenye show napenda kuivaa hii suti.
Unairudia rudia sana.
Na napenda kuvaa kutokana na vitu vilivyopo kwenye kipindi leo.
Sawa.
Ukiona next Thursday nimebadilisha, sijavaa suti hii, basi ujue mwamuzi wa mechi ya Simba na Yanga, waamuzi wa mechi ya Simba na Yanga watakuwa wamenikera kama nisipoivaa suti hii.
Ala, nitaikariri hiyo.
Nikivaa suti rangi nyeusi next Thursday, ujue huyo mwamuzi hana salama kwenye kipenga cha mwisho.
Ala.
Simtishi, lakini katika ile dakika 5 za mwisho nitakuambia kwa nini nimesema hivi. Leo tunaanza, kumekuwa baada ya mechi ya Azam Sports Federation Cup kati ya Young Africans na Geita Gold, ambayo Yanga walishinda goli 1-0.
Nitakukumbusha.
Walishinda goli 1-0. Najua unajaribu kuvuta kumbukumbu. Yanga akacheza mechi mbili wiki hii. Moja ni Azam Sports Federation Cup aliyocheza na Geita Gold akashinda goli 1-0, halafu amecheza na Kagera Sugar akampa mkono. Akampa mkono.
Au kibao.
Sawa.
Ni kibao.
Sasa kwenye mechi ya Azam Sports Federation Cup leo tuna bwana mdogo wetu mwamuzi kutoka Tanga, Wajihi.
Wajihi.
Leo tunaye sana kwenye hichi kipindi.
Na ni rafiki yangu, nikuibie tu siri.
Sana. Ulishaniambia alikuja anakimbilia.
Nikajua umeshasahau.
Kaka, kuna vitu havisahauliki. Wajihi tunaye sana kwenye hii kipindi.
Sawa.
Nimeanza kuona vitu ambavyo nisingependa kuviona kwa Wajihi. Sawa. Hii ni mechi ya mtoano. Sawa. Kwenye mechi ya mtoano every incident counts. Kila incident inahesabika. Nitajiuliza mara kumi kumi, kwa nini Wajihi hii penalty hajaitoa?
Kwanza ni penalty?
Utajijibu mwenyewe.
Kwanza ni penalty mpaka useme kwa nini hajaitoa.
Oh, sorry. Kumbe na yeye. Nataka tu prove kama ni penalty au sio penalty. Nani kaucheza mpira hapo?
Khalid Aucho.
Khalid Aucho amecheza mpira.
Aucho.
Kama Khalid Aucho amecheza mpira, mpinzani wake beki wa
Geita.
Geita katika kuzuia anatakiwa kuzuia kwa kufanyaje? Kwa kucheza huu mpira. Anatakiwa azuie kwa kucheza huu mpira. Lakini hebu angalia, kuna namna yoyote aliugusa huo mpira?
Hakuugusa.
Hajaugusa huo mpira. Ina maana yeye aliishia kumchezea foul Khalid Aucho.
Naam.
Hii kwenye sheria ndo ile tunaita late tackling. Yaani unataka kwenda kucheza mpira lakini huchezi mpira, una mpira unacheza na mtu mwingine, wewe defender unaenda
Cheza mwili wa mwenzako.
unacheza mwili wa mwenzako. This is called late tackling. Mara nyingi huwa inatokeaga katika mipira inayokuja kutoka mbali. Mchezaji anaye screen ule mpira akautuliza. Sawa? Mpinzani wake huyu aliyetuliza mpira, mpinzani wake anakuwa yupo nyuma yake. Huyu akishaucheza mpira, huyu aliye screen akautuliza ule mpira, akishaucheza huyu anakuja anafika kwenye mwili wa mwenzake.
Mwenzake.
Hii inaitwa late tackling, kwamba ameenda kumvaa akiwa amechelewa.
Adhabu yake ni nini?
Direct free kick, kwa sababu there is a body contact.
Sawa.
Kuna nini? Kuna body contact. Any body contact materializes to a direct free kick. Body contact, yani kugusana kwa mwili kokote kule inahukumiwa kwa direct free kick.
Sawa.
Sasa direct free kick ikiwa ndani ya penalty area, hiyo kosa imefanyika ndani ya penalty area, inabadilika inakuwa penalty kick. Inakuwa penalty kick.
Penalty kick.
Sasa kitu ambacho hakuna namna yoyote nitapata maelezo ya kunitosheleza ni kwa nini Wajihi hakutoa penalty katika incident hii ambayo mpira umechezwa na Khalid Aucho, beki amekuja amemfagia Unaona? Na Wajihi yuko pale tena, he is not even more than 5 yards. Hayuko umbali wa hata yadi 5. Kwa namna yoyote ile hawezi akawa amedanganyika kwamba beki kaucheza mpira. Hakuna namna yoyote ile. This was a clear penalty with a yellow card kwa huyu defender.
Najaribu kuvaa mawazo yake Wajihi.
Naam.
Ni kweli Khalid Aucho ameangushwa ndani ya box,
Sawa.
lakini amefanyiwa madhambi wakati hana mpira mguuni.
Lakini ameucheza mpira yeye.
Mpira ameshaucheza, umeshatoka, umeshaondoka katika lile eneo.
Sawa sawa. 301%.
Akaja mtu huyu ambaye yeye alivyokuwa anakuja huyu beki wa Geita, dhamira yake
Sawa sawa. Yes.
inaonekana wazi kabisa na kwenda kuucheza mpira, lakini Khalid Aucho akautoa kwa haraka, akauachia ule mpira.
Sawa. Akawa mwepesi akawachia ule mpira. My brother,
Lazima yule anakuja anafikia kwenye miguu yake, na hiyo kwa mimi
my brother from another mother. Let me tell you one thing. Ndo hii nimekuambia inaitwa late tackle.
let tackle
Late tackle. Yes, yani amechelewa kwenda kucheza mpira akaishia kwenda kumcheza mpinzani.
mwenzake
That is a direct free kick foul. Tuliona katika sheria namba 12 tackles an opponent.
namba 12. Naam,
Hawajasema wakati gani anamtackle yule opponent.
sawa.
Sawa. Wakati wowote ile anamkwatua mpinzani, it is a foul.
Kwa mimi hapa
Yes.
ningeona Wajihi kitu ambacho mimi nimemshangaa sio kutotoa penalty, kutotoa adhabu.
Kwa Khalid Aucho.
Aliyefanya madhambi
Haya. Kwa hiyo unakubali kwamba alitakiwa atoe adhabu.
atoe adhabu, ampe kadi.
Haya, adhabu gani angetoa?
Angempa kadi
Okay, kadi angetoa wakati gani?
wakati gani tena? Si baada ya madhambi kufanyika? Ampe kadi, amuonyeshe mpira ushatoka na huyu beki amekuja amemzoa Khalid Aucho pale.
Yani baada ya mpira kutoka. Okay, sasa mbona unarudi kule kule kwangu?
Anapuliza filimbi, anamuonesha kadi kwa kitendo chake hiki cha kwa sababu umeshatuambia kwamba umenielewa kumkwatua Khalid Aucho.
Okay. Kwa kitendo cha kumkwatua Khalid Aucho.
Naam.
Alafu mpira utaanzaje?
Sasa hapa ni kama goal kick alivyofanya, kama alivyoamua. Maana hii ameamua ni goal kick eh?
Yes, aliamua goal kick.
Naam.
Kwa hiyo unakiri kwamba huyu beki amemchezea foul Aucho.
No doubt.
Amemchezea foul.
Amemfanya madhambi ndio.
Sasa foul si ndio inaadhibiwa kwa direct au indirect free kick?
Kuna wakati
Foul si ndio inaadhibiwa kwa direct au indirect free kick?
hiyo faulu ambayo unaizungumza tumekubaliana ndio kwenye sheria namba 12 ipo hapa.
Nikuulize swali moja.
Kabla hujaniuliza, kuna wakati mnasema nyinyi waamuzi, mchezaji anapokwenda kufanya madhambi mnaangalia dhamira yake.
Ndio. Movement yake, intention yake.
Dhamira yake ni nini?
Yes.
Huyu alikuwa na dhamira ya kwenda kuucheza mpira. Khalid Aucho amekuwa mjanja zaidi.
Very good. Okay, sawa. Sawa. Alikuwa na dhamira ya kucheza mpira.
Naam.
Okay, lakini hakucheza mpira.
Kaukosa.
Omar, nitarudia tena na tena na tena na tena na tena.
Hakudhamiria. Atuchoke kusikiliza.
Yes, kukuelewesha kwa sababu najua sikueleweshi wewe. Namuelewesha yule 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 huyo anayetizama kwenye screen huyo. Unasikia?
Sawa.
Huyo ndio mimi namuelewesha. Unasikia?
Ndio.
Kwamba hata mchezaji anapoenda kufunga goli yuko kwenye DOGSO, kwenye eneo la wazi ya kufunga goli, beki ana slide, anataka kuucheza ule mpira, bahati mbaya hauchezi mpira, anaishia kumkwatua mchezaji. Kama ni DOGSO, denying opponent a goal scoring opportunity, si anaonyeshwa kadi nyekundu, au sivyo? Lakini kama amemkwatua kwa bahati mbaya ataonyeshwa nini?
Kadi ya njano.
Kadi ya njano na penalty. Penalty na kadi ya njano kama ni ndani ya penalty area.
Akiwa anamiliki mpira.
Anamiliki mpira, alikuwa anaenda na mpira, unasikia?
Mpira uko kwake.
Beki akaslide, anataka kucheza ule mpira, bahati mbaya akamcheza mpinzani.
Sasa yeye anakwenda na mpira, yuko ndani ya boksi.
Ndio kama alivyo Khalid Aucho.
Anakwenda anaelekea golini. Huyu alikuwa aelekee golini kwanza.
Sawa. Alikuwa haendelee, alikuwa yeah, okay, this is not DOGSO.
Aelekee golini. Na sasa
Na kuuliza kwamba nataka nikupe mfano kwamba Kama ni ndani ya penalty area, unasikia eh? Ni wakati gani tutatoa kadi ya njano, kwa wakati gani tutatoa kadi nyekundu. Kadi nyekundu ni pale kwamba hukuwa na dhamira ya kutaka kucheza mpira, na ipo tukio kwenye mechi ya Ihefu versus Simba. Kuna tukio moja pia tutaijadili hapa, unasikia?
Sawa.
Utaona kwamba hapa huyu beki alikuwa, ngoja tujitosheleze. Je, alikuwa na intention kweli ya kwenda kucheza huu mpira? Ngoja anapotoka. Okay, mpira ulikuwa 50-50. Sawa eh? Yes, beki alikuwa na nia ya, inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anawahi kuja kucheza mpira ambayo Aucho akawahi. Sasa huyu hakuwa tu makini kwamba baada ya Aucho kucheza mpira, yeye akaamua kumcheza Aucho kabisa, kwa sababu mpira ulishaondoka kabisa, lakini yeye akaamua kumvaa Aucho. In this scenario ndo tunarudi kule kwenye kusema kwamba this was a reckless challenge. Amecheza foul kwa kukusudia, baada ya kukosa kucheza mpira, yeye akaamua kumcheza Khalid Aucho. Mfano mwingine ambaye baada ya ameamua kwa sababu gani?
Ameamua? Hakuamua. Ameshajituma, miguu yake ishakwenda.
Baada ya kuona ameukosa mpira, ana uwezo wa kukwepa, ana uwezo wa kukwepa kwa sababu wakati anapoenda ameshamuona Aucho alikuwa anakuja pia.
Anairudishaje? Anakwepaje? Yeye anaufuata mpira lakini, si ndio?
Sawa kaka, angalia mpira ulipo, angalia miguu ilipo.
Amewahi kuutoa Khalid Aucho.
Ndio nani hii alitakiwa awe makini na hilo kwamba unasikia, unaona mpira umeshaondoka kabisa, yani mpira umeshaondoka kabisa, ndio mguu wake umeenda kwenye mguu wa nani.
Pale angefanyaje ili asimguse Khalid Aucho?
Tangu anapoufuata ule mpira, mimi si nimesha kuona Katanga, wewe unakuja na mimi pia naenda, natakiwa kuwa makini kwamba mimi nia yangu nije nicheze huu mpira, unasikia?
Niko na mpira. Si ni hivi? Mimi niko na mpira, sio? Mimi nawahi kuutoa.
Endapo nikiwahi kutoa, unasikia, mimi sasa ambaye nimechelewa kucheza mpira, I have to struggle kwamba nisimvae nani, nisimvae huyu aliyeucheza mpira. Nikimvaa ndo inabadilika, inaitwa late tackling.
Kwa hiyo alipaswa,
Sheria inasema inabadilika, inakuwa late tackling. Sheria ndio inatuelekeza hivi, sawa?
sipingani nayo. Na kwenye hili swala, kwa hiyo alipaswa miguu aikunje baada ya kuukosa mpira ili asimguse.
Sasa angejua mwenyewe anafanya vipi amkwepe Khalid Aucho ambaye ameishia kucheza mpira. Hii ni sawa na wakati kona inapopigwa. Naomba nikuulize swali moja. Wakati kona inapopigwa, kona ikiwa inapigwa, how many pulling and pushing zinaendeleaga hapa ndani ya nini?
Nyingi sana.
Je, mpira unakuwa umefika kwa wahusika ndio refa anatoa penalty? Ikitokea beki amemchezea foul forward, beki kamweka chini forward na mpira ulikuwa unakuja.
Kuna penalty inatoka hapo. Yaani mpira uko juu hujatua.
Yes, mara nyingi tu hapa kwetu, unasikia, hapa kwetu hiyo tatizo tunalo mara nyingi, hatuhukumu hizo foul kama hiyo.
Alafu beki
Kuna siku nilikuja na somo la kutaka kuangalia kwenye sheria, unasikia, sheria inatuambia nini kwenye foul zinazotokea ndani ya wakati wa upigaji wa kona, wakati wa upigaji wa free kick inayoelekea kwenye penalty area ya nani ya mpinzani.
wa kona. Kwenye goli, naam.
Kuna kuwepo na heka heka nyingi ya kusukumana, kuvutana na nini, zile zinatakiwa zimaterialize kwenda kuwa nani hii, kwa penalty kick au free kick ya kuondoka. Free kick mara nyingi tunazionaga kwamba beki amesukumwa au goalkeeper amesukumwa, hata kabla mpira haujafika refa atasema weka hapa, tunaenda huko, lakini mara chache sana utaona penalty kuelekea huko.
Na sikumbuki kama imewahi kutolewa penalty.
Hapa kwetu hapana, lakini twende duniani kule kwenye VAR,
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini kwetu hapana?
tutakuja na hiyo somo siku nyingine.
Asante.
Hii tuna conclude kwa kusema kwamba this was a clear foul ambayo beki wa Geita alimchezea Khalid Aucho And it was supposed to be a penalty kwa sababu beki hakucheza mpira, alistahili kuonyesha na kadi ya njano. But ndugu yangu Waji hapo alipo anaiona hiyo scenario na hakuchukua hatua yoyote. This was not good. Hii haikuwa nzuri. Sasa nilikuambia kwenye mechi ya Ihefu na Simba, Angalia hii scenario.
Na Simba. Highland Estate.
Shambulizi la Simba, Kibu Denis anakwenda na mpira, umemwona Juma Said Nyoso kitu alichokifanya hapa. Boko anamrudia tena Waji huyo huyo. Nimekwambia leo Waji tunayo sana, tunaye sana hapa. Angalia hapa nini kilichotokea. Umeona kilichotokea? Is this a foul or not a foul? Is this a foul or not a foul?
Not.
It's not a foul. Hajachezewa foul.
Amechezewa.
Then not a foul.
Lakini haiadhibiwi kama ni Boko amechezewa huku, hakukuwa na mpira eneo hilo.
Fine.
Ni sawa sawa wakati
Ngoja, ngoja, ngoja. Omar, wewe ni team A, mimi ni team B. Hii swali mimi nishauliza sana hapa. Wewe ni team A, mimi ni team B. Mimi nashambulia kuelekea kwenye lango lako.
Naam.
Nakuja kwenye lango lako. Kule golini kwangu, goalkeeper wangu
Golikipa wako. Yuko na mchezaji wa timu yangu.
ana forward wako yuko kule.
Yuko kule. Wako wawili tu kule.
Sawa eh?
Wewe unakuja kushambulia kwangu hapa.
Mimi nakuja kushambulia. Najua swali ninalotaka kuuliza. Najua unajua swali ninalotaka kuuliza. Goalkeeper wangu ameona huyu mimi, huyu forward mimi ananizinguaga sana huyu. Ananichezeaga sana foul. Kwenye kona anakuja ananivaa. Kwenye free kick anakuja ananivaa. Sasa ngoja na mimi nimtie kiwiko hapa. Kabla mimi sijafunga goli kwako, kule mtu akatiwa kiwiko. Boop. Au sivyo? Aliyeona hiyo incident sio referee, kwa sababu referee macho yake yapo kwenye mpira.
Kwenye mpira.
Aliyeona ile incident ni assistant referee wa upande ule, akaona goalkeeper wangu akimtia kiwiko yule kabla mimi sijafunga goli.
Line.
Baada ya ile incident mimi nafunga goli, assistant referee atachukua hatua gani?
Assistant.
Yes.
Atamwita referee.
Kisha
Atamwelezea tukio lililotokea huko.
alafu referee atachukua hatua gani?
Atakuja kumwadhibu, lakini goli litaendelea kuhesabika huko kama limefungwa.
Goalkeeper. Are you sure?
Hii ngoma imalizike kwanza.
Very good. Very good, very good. Sheria namba 10 inatuambia a goal will be allowed if there was no infringement of laws of the game before the goal was scored. Si ndio sheria inavyotuambia?
Ndio hata huko.
Si ndio sheria inavyotuambia?
Manake goli limefungwa bila kuwepo na uvunjifu wowote wa nani huko.
Wa sheria.
Huko.
Uvunjifu wa sheria ulikuwepo haukuwepo?
Umefanyika huko nyuma.
Kwani hapa wanasema wanatoa
Tulishakubaliana goli litahesabika, litaachwa lifungwe. Halafu baadaye golikipa huko atakuja atapewa adhabu yake kwa msaada wa line 1 huko ama mshika kibendera msaidizi huko ambaye
Nataka nikuonyeshe leo kwenye nani hii. IFAB Laws of the Game hii hapa 2022 2023. Sheria namba 10 nakuletea hapa. Sawa eh? Hii hapa. Utasoma wewe mwenyewe tena kwa sauti. Tena kwa sauti. Okay. Iko wapi laws of the game? Safi. Shaipata.
Ipo hivi wakati inafunguka hapa, sawa eh? Goli itakubaliwa endapo tu hapakuwepo na uvunjifu wowote wa sheria. Hapakuwepo na uvunjifu wowote wa sheria, sawa. Na uvunjifu wa sheria hatuambiwi ni uvunjifu gani wa sheria wowote kwenye sheria 17.
Sheria hapo imekuwa kimya,
Kama kulikuwepo na uvunjifu fulani wa sheria itahesabiwa kwamba
si goli.
sio goli, na mpira utaanza accordingly. Mpira utaanza accordingly kwamba kulikuwepo na uvunjifu gani wa sheria, kwa hiyo mpira utaanza pale. Kwa maana hiyo, hii goli huku itakataliwa, kule itaenda kutolewa penalty endapo kosa lile lilifanyika wapi? Ndani ya penalty area. Kama ilifanyika nje ya penalty area, itatolewa direct free kick kuelekea lango la timu yangu B.
Ala,
Kaka, mbona nishaiongea sana? Njoo, njoo.
ndio hivyo.
Hii hapa, njoo.
Yaani watu wanakwenda na move kwenda kufunga huku,
Njoo nikusaidia. Yes.
golikipa wako kule amefanya madhambi kwa mshambuliaji wangu ambaye amebaki kule,
Yes.
huku limefungwa goli.
Ndio.
Msaidizi amenyosha kibendera na mwito mwamuzi njoo, kabla halijafungwa hili goli,
Bana, huku kuna boxing limefanyika huko.
tukio limetokea hapa ndani ya boksi tena. Kwa hiyo mwamuzi atatoka huku, atakataa hili goli la huku, atakuja kutenga mpira pale, ipigwe penalty kuja huku. Ndio sheria inasema hivyo.
Yes. Ndio sheria inavyosema.
Sheria ni msumeno.
Kaka, hizi sheria wewe ziogope sana hizi.
Sheria ni msumeno kaka. Kama ni hivi, sheria ni msumeno.
Nataka niku law 8, law 9 iko wapi? Hii hapa, law 10 hii hapa. Kaka, karibu. Njoo tuisome kidogo. Hapa inasema law 10, goal scored. A goal is scored when the whole of the ball passes over the goal line, between the goal post and under the crossbar, provided that no offense has been committed by the team scoring the goal. No offense has been committed by the team scoring the goal. Sasa the team scoring the goal, did they do offense or they didn't do offense?
Huku lakini.
Brother, hawajasema wapi, wamesema hawajafanya kosa. They have not committed any offense.
Sawa, tusibishane na sheria.
Sawa. Sheria ndivyo inatuambia. Unasikia kwamba hapakwepo na uvunjifu wa sheria.
Ndio, na tuko hapa kwa ajili ya sawa.
Sheria imevunjwa, haijavunjwa.
Kwa mujibu wa sheria uvunjifu umetokea.
So, kama uvunjifu umetokea, if the goalkeeper throws the ball directly into the opponent's goal, a goal kick is awarded. If a referee signals a goal before the ball has passed wholly over the goal line, play is restarted. Okay, hawajaiweka. Lakini walichokisema ni hii: provided that no offense has been committed by the team scoring the goal. Sheria namba 10, ukurasa namba, ngoja tuwatajie na ukurasa namba 87. Ukurasa namba 87 kwenye kitabu cha IFAB Laws of the Game. Ukienda ukisoma pale utaipata.
Umewahi kushuhudia tukio kama hilo?
Yes. Ishanitokea mimi hapa. Mimi hapa Osman Kazi imenitokea.
Yaani move inakwenda huku, kipa anafanya madhambi kule.
Yes. Lakini kwa bahati huku kwetu kilichotokea ni ule mpira haukuingia goli, mpira ulitoka. Lakini goalkeeper alimtia mtu ngumi huku. Assistant referee mimi akaniambia, bana goalkeeper kamtia ngumi huyo. Nikamuuliza mpira ulikuwa ushatoka? Akaambia yani wakamo ye tupo katikati ya uwanja, mpira unaenda huko.
Wakati move inaendelea pale.
Sasa yeye aliachia ile move mpaka imeisha, ndio akanyanyua kibendera akaniita, akanieleza alivyonieleza. Mimi moja kwa moja ule mpira tukarudisha, tukaweka free kick pale, goalkeeper njoo, kadi nyekundu, nenda nje. Nimefanya hivi. Kaambia bwana, umeonekana umempiga nani? Umempiga mchezaji. Na bench kweli ilishanyanyuka kutaka Walikuwa wanalalamika. Mimi nikageuka nikaona mtu yupo chini, lakini sikujua nini kilichotokea. So ile move ilivyotoka, assistant alivyoniita, nikarudi huko. Nikaambiwa bana, nyekundu hiyo hapo uwanja wa Bandari hapa, sio mbali. Kwa hiyo nikuambie tu kwamba hii endapo Waji angemuona Juma Nyoso kitendo alichomfanyia John Bocco hapa, hii ingekuwa penalty.
Na vita yao ya muda mrefu eh? Wana vita ya muda mrefu sana.
Unaona, yani amemkwatua kwa makusudi kabisa. Angalia hii kabisa, alishamuona kwamba Bocco hapa anaingia ndani ya goal area, na kama Kibu hata akiupasia huu mpira, unaona Bocco atakutana nao atatufunga.
Anaweza kupata
Kwa hiyo bora huyu mimi nimdondoshe. Ndicho alichokifanya hii hapa, unaona hapa eh? Kwa hiyo kama Waji ona macho yake yalikuwa kwenye mpira, asingeweza kuona hii. Ambaye angeweza kuona hii ni assistant referee number 2. I mean number 1.
Line 1.
Sawa bwana.
Sawa.
Haya, twende na hii hapa. Ngoja tusikimbize kidogo sasa. Tuna matukio kidogo yo very sensitive hapa. Hiyo mechi ya Simba na nani, IHF na Simba, bado tuna matukio mengi tu. All right, match back to Yanga versus Geita Gold. No offside. Hii ilikuwa ni move nzuri ambayo dada yetu alihukumu offside. There was no offside hapa. Hapa hapa. Kwa hiyo na offside yote kama unavyoona Bakari Mwamnyeto wakati mpira unatoka mguuni kwa Yanga, mshambuliaji wa Geita hakuwa ameotea. Kwa hiyo hii ilikuwa ni bahati mbaya ya Geita kwamba assistant referee alitoa maamuzi ambayo hayakuwa sahihi na ilikuwa bahati nzuri kwa Yanga.
Hebu icheze tena kidogo.
Sio kidogo, mimi nakuchezea yote. Kidogo ya kazi gani bwana, jitosheleze.
Ngoja tuangalie engo nyingine. Hii hapa.
Wakati mpira unatoka mguuni,
Unatoka mguuni.
unaona? Wakati mpira unatoka mguuni.
Iachie.
Ngoja kwanza. Wakati mpira unatoka mguuni, huyu mchezaji alikuwa ameotea hajaotea?
Hakuotea.
Kwa sababu mguu wa Bakari Mwamnyeto ndio second last opponent na hakuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani.
Yuko on. Na
Kwa hiyo this was not an offside. Hii haikustahili kuwa offside. Sawa. Sawa.
Sawa.
Mbona kinyonge kaka?
Sheria ngumu hii kaka. Hii 11.
Sana. Sana, sana. Ngumu sana.
Hii 11 ina lawama sana.
Na it was very fast. Hata kumhukumu bimdada. Ya bwana. Dodoma Jiji wanasawazisha goli dakika 87 ya mchezo. But kuna kitu sijapenda. Huyu anaitwa Mabade, sio?
Aha.
Kitendo hichi alichokifanya kwanza kwenda kuwafanyia ishara technical bench ya wapinzani ingeweza kuleta mtafaruku. Ingeweza kuleta mtafaruku. Referee kwa hii kwanza alitakiwa amadhibu mchezaji kumwonyesha kadi ya njano. Lakini kabla ya hapo
Kitendo gani kwanza?
hujaiona
Hebu nikione vizuri hicho kitendo. Akatan akafunga. Anaenda anashangilia. Nimesawazisha, nimesawazisha, sisi ndo kiboko. Wanampongeza, anatoka, anachukua vidole vyake viwili anavipeleka mdomoni, ishara ya kuwanyamazisha eh?
anawafanyisha rusha mkono alafu anawa
Nimewaziba midomo.
Ni mihemko tu, lakini
Yes, hutakiwi kufanya mihemko ya namna hii kwenye technical bench ya wapinzani, kwa sababu tayari wana huzuni kwamba wamefungwa goli, halafu wewe unaenda, wewe shangilia, shangilia, hatukatazi, lakini usiende kuwa provoke.
kuwadhihaki.
This is provoking your opponents. Sawa, kwenye celebration when you provoke your opponents, au sio, unaonyesha kadi ya manjano, unaonyesha kadi ya manjano ukitumia
Mwamuzi alifanyaje hapa? Hakuona?
alikubali tu goli, alikubali tu goli na mchezo wa leo. Sasa turudi kwenye goli lenyewe. Unakumbuka goli la Al Akhdar lililokataliwa against Azam?
Wale Al-Akhdar ya.
Unakumbuka kuna goli walifunga kule kwao, lakini mwamuzi alilikataa hilo goli. Sawa, assistant referee alikataa. Alikataa kwa kigezo kwamba sehemu goli lilipokuwa linaingia kuna mchezaji wa timu ambayo unaona alikuwa kwenye offside position.
Amekuwa offside. Offside position.
Sasa hii offside position yuko right pembeni ya goalkeeper. Yupo wapi? Pembeni ya goalkeeper. Sawa,
Hebu rudisha wakati mpira unatoka mguuni. Hapo.
hapo alikuwa nyuma ya goalkeeper.
Yuko nyuma yake. Nyuma ya golikipa.
Alafu mpira unavyokuja, wakati mpira unafika usawa wa goalkeeper, huyo mchezaji yuko wapi? Huyo mchezaji yupo sambamba na goalkeeper.
Pembeni. Golikipa.
So this, huyu anatakiwa ahukumiwe kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea licha ya reaction aliyofanya ya kuruka mpira. Sasa kuna sehemu tulikuwa tunajadiliana hii, watu wakaniambia, lakini Kazi, mbona ulisema kuna goli Moses Phiri aliwafunga hao hawa Dodoma Jiji, Boko aliuruka ule mpira.
Na Boko akauruka ule mpira ya.
Nimekuja na ile clip nikasema ni goli, nimekuja na ile clip na nitakuambia kwa nini ile inakuwa goli na hii inakuwa offside.
Ukasema ni goli.
Hii inakuwa offside because huyu mchezaji yuko right pembeni ya goalkeeper.
Yuko pembeni ya golikipa wakati mpira ushapigwa. Kwani inahukumiwa wakati gani?
Ndio
Si ni wakati mpira unatoka mguuni?
wakati mpira unatoka mguuni na goalkeeper wakati anaenda yeye kucheza huo mpira, ndio huyu mchezaji yuko eneo hilo. Kwa hiyo anamnyima goalkeeper freedom kamili ya kutaka kucheza ule mpira, anamnyima goalkeeper. Kwa sababu gani?
Ni offside.
Yupo exactly pembeni ambapo mi nataka nicheze huu mpira hapa, alafu wewe uko hapa, au sio? Kwa hiyo nakosa ile full freedom kwa sababu nikiruka naweza nikakuparamia wewe, ikawa penalty, nikacheza lakini ikawa penalty.
Ya kuruka ya. Utanigonga mimi. Yeah. Sawa.
Unaona?
Ni offside.
Kwa hiyo this is a offside.
Na hata ile ya Boko ilikuwa pia vile vile.
Hapana, hapana, hii hapa ya Boko iko wapi?
Tuilete.
Free goal hii hapa, hii hapa.
Tuilete. Tuilete, tulinganishe.
Siongei, nataka unipe position ya Boko alikuwa wapi? Was he pembeni ya goalkeeper au alikuwa mbele ya goalkeeper?
Tunaangalia mpira unapotoka mguuni.
Yuko wapi?
Offside position.
He was offside position, lakini alikuwa mbele, hayuko pembeni. Hayupo wapi? Pembeni ya goalkeeper.
Kwa hiyo mtu anahukumiwa akiwa pembeni au akiwa kwenye offside position?
Yes, kwa sababu kwa incident hii tulichambua wakati ule na nilikuambia kwamba incident hii hatumhukumu Boko kwa sababu hajamdistract eyesight ya goalkeeper. Kwanza kuna kitu tulikiona, sikatai, subiri, subiri, subiri.
Yes, ndo ameuruka mpira.
Acha iende.
Mimi nataka offside camera, nitakuonyesha what I meant.
Halikuwa goli hili.
Katanga, ukisema haikuwa goli nitakushangaa sana because sheria inatuambia no.
Kwa nini? Si ndio kama ile ambayo tumeiona?
Katanga, please, naomba tusipotoshane.
Yaani
No, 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 no. Hebu naomba tuwe classic. Unasikia? Wakati huu mpira unapigwa, unasikia?
unatoka mguuni yani.
Wakati unatoka mguni, Boko hayuko pembeni ya goalkeeper, yupo ambapo hakunufaika na ile, na tumeshaambiwa yes, hajanufaika, ameukwepa.
Lakini yupo kwenye offside position. Kuruka
Naomba take this, unasikia kwamba sheria inatuelekeza kwamba Boko alichokifanya hakuwa involved na ule mpira, ameukwepa ule mpira, hakuwa involved naye, ameona mpira unapita chini yake, yeye kauacha na ungemgonga labda.
na sawa sawa. Na asingeruka mpira ungeenda wapi? Ungemgonga. Kwa hiyo karuka, manake amemzuga golikipa.
Sasa kama ndio maana hebu leta huo mpira, leta huo mpira.
Amemzuga golikipa.
Unasikia? Mpira huo, ngoja, subiri, subiri, subiri.
Halikuwa goli.
Tena leo naomba kama inawezekana kipindi tukimalizia hapa hapa katika kuijadili hii.
Akiweza kuishia hapa. Tuna matukio mengi ya kuzungumza hapa.
Unasikia?
Hili lazima tulimalize kwanza.
Kwa sababu leo kwa sababu nakushangaa licha ya kukuelewesha pale mpaka leo hii umebaki na mentality kwamba hayafana.
Kwa sababu ya matukio mawili yanafanana.
Brother, wewe uko hapo, unasikia? Mpira unao hapo. Goli ni hili huku nyuma, au sivyo? Wewe ni mshambuliaji, sawa? Mimi goalkeeper. Mimi nataka nidake huu mpira lakini nashindwa kwenda in full force kwa sababu wewe uko hapa.
Ndio.
Sawa? Haya, toka hapa, njoo hapa mbele.
Haya.
Njoo hapa mbele. Hapa mimi kuna kitu gani kinanizuia mimi nisiucheze mpira?
Hakuna. Kwa sababu mpira si uko ya kuruka.
Hakuna. Nayo full movement nayo, au sio?
Kabisa, kabisa.
Sasa this is the difference kwenye scenario hii kwamba goalkeeper hapa alikuwa na full distance ya kuweza kufuata ule mpira na hakuna mtu.
Hofu yangu
Usituambie hofu yako, angalia sheria inatuambia nini. Hofu yako baki nayo wewe Katanga, usituletee hofu yako kwenye sheria zetu.
naikubali sheria.
Unasikia?
Sheria naikubali.
Sasa sheria inatuambia hivi, unasikia?
Aha.
Boko angekuwa pembeni, kuna goli Simba walifunga against Mbeya City, unakumbuka? Simba tena alifunga Mzamiru Yasin na Boko aliuruka ule mpira.
Nakubaliana na wewe.
Nilisema that is an offside. Kwa nini?
Nakubaliana na wewe kitu kimoja.
Kwa sababu Boko alikuwa pembeni ya goalkeeper Mandanda. Unasikia?
Nasema hivi, nakubaliana na wewe kwenye sehemu moja.
Aha.
Tunaongozwa na sheria, si ndivyo? Na wewe ndio mtaalamu wa kuweza kuzidadavua hizi sheria. Sheria hii ya offside,
Ndio.
scenario ya mechi hii tuliyoiona hapa na sheria inavyotuambia, unapokuwa kwenye offside position,
Ndio. When he gains an advantage by being in an offside, when he gains an advantage, Katanga, how many times have I said this?
manake hapa Boko
Ananufaika. Here it is.
leo umeniongezea kitu kimoja, na hicho kitu kwamba akiwa pembeni,
Leo, leo. Hapana, sio leo. Kila siku mimi nakwambiaga. Sheikh, njoo. Sheria inatuambia very clearly kwamba ananufaika kwa kuwepo kwenye
kwamba akiwa pembeni eneo la kuotea,
yes, ananufaika kwa kuwepo kwenye nafasi ya kuotea. Hii hapa sheria namba 11. Njoo.
na Boko kanufaika hii, ndio maana ameuruka ule mpira.
Hajanufaika, ameukwepa. Amenufaika vipi wakati amekwepa? Hivi gari inakuja kwa mbele, alafu mimi najaribu ku overtake, mimi nakosa, mimi ambaye na overtake ninakosa, nimeona kuna gari inakuja mbele, nikaamua nikakwepa, nikaenda kupaki pembeni huku, au sivyo? Ili mradi ajali isitokee.
Sawa.
Ajali ni ipi? Boko kugusa huo mpira, au sivyo? Kwa hiyo yeye ameenda mimi naenda kupaki huku pembeni, ni kosa, ni kosa, si nimemkwepa?
Sio kosa. Turudi, umemkwepa. Turudi kwenye clip ile ya mwanzo, ile ambayo imetoka, achana na hii.
Ipi?
Tuangalie action ya utaisoma hiyo.
No, njoo kwanza, nataka hapa inatuambia sentence ya kwanza Katanga hapa kwenye offside inatuambia nini?
Tuiangalie kwanza kidogo. Hiyo tutaisoma.
Inatuambia nini? It is not an offense to be in an offside position. Sio kosa.
Sahihi kabisa.
Sawa. Kwa hiyo hapo kwanza Boko tunamuondoa kwamba hana nani. A player is in an offside position if any part of the head, body or feet is in the opponent's halfway line and any part of the head, body or feet is nearer to the opponent's both Both the ball and the second last opponent. The hands and arms of all players, including the goalkeeper, considered. For the purpose of determining offside, the arm is in line with the bottom of the armpit. A player is not in an offside position when in level with second last opponent or last two opponents. Sawa?
Hiyo inaeleweka.
Haya. Offside offense. A player in an offside position at the moment the ball is played or touched by a teammate is only penalized on becoming involved in active play by interfering with play. Anaingilia mchezo. Boko kaingilia mchezo?
Ameuruka mpira.
Kwa kukwepa mchezo.
Ehe.
Kwa hiyo hiyo ni kukwepa mchezo.
Tulia hapo hapo. Tunaelewana vizuri.
Kaka, njoo katikati hapa.
Hiyo hebu twende tukio lile la kwanza
Njoo katikati hapa. Njoo, njoo. Usinipeleke kule. Mimi nataka kwanza tumalize hapa. Nataka kwanza tumalize hapa. Leo tutasoma AABB. Leo tutaisoma.
na sisi.
Sawa. Interfering the play by playing or touching the ball passed by playing or touching the ball. Did he touch the ball? Did he play the ball?
Hapana.
He didn't. Okay. Interfering with an opponent by preventing an opponent from playing or being able to play the ball by clearly obstructing the opponent's line of vision. Obstructing, clearly obstructing the line of vision. Kwa maana hii kwamba wakati mpira unapigwa, wewe ni goalkeeper, mimi niko clearly hapa, ndio clearly.
Mbele yangu. Yeah.
Lakini nikisha kuwa hapa, this is no more clear kwa sababu tayari una gap kubwa hapa pembeni na mpira unauona kule ulipo.
Sawa.
And challenging an opponent for the ball. Did he challenge for the ball? He did not challenge for the ball. Hizi ndio vipengele pekee vya kuhukumu offside.
Sahihi.
Umenielewa?
Twende tukio lile la mwanzo. Maana hii ilikuwa kama reference tu
Ya Dodoma Jiji. Ya Dodoma Jiji.
Tumwangalie alichokifanya yule mchezaji. Hapo tumeona Boko ameuruka mpira.
Yes, akiwa mbele.
Tukamwangalia yule amefanya nini.
Sawa.
Haya.
Sorry, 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 sorry.
Tumwangalie yeye amefanya nini.
Okay, hii hapa.
Kafanyaje?
Ameuruka.
Ameuruka.
Ameuruka. But alikuwa ana obstruct line of vision.
Tuendelee na tukio jingine.
Sehemu mpira ulipokuwa unapita, unasikia?
Iweke tena hiyo hiyo taratibu.
Ipi? Hii.
Ipeleke taratibu.
Inakuja nani offside camera?
Inakuja, inakuja, inakuja.
Inakuja offside camera. Inakuja offside camera.
Wote wameruka mpira.
Wameruka in different positions. Wameruka in what? In different positions.
Oh?
Sawa. Umeona? In different positions. Hapa goalkeeper wakati anaucheza ye yuko pembeni.
Kabla hapo sio anaocheza.
Kwa hiyo sisi tunaangalia hapa, tunaangalia wakati mpira unapopita. Wakati mpira
Sio unapopigwa.
no.
Kumbe ni tofauti.
Offside ndio tunatizama wakati mpira ulipotoka kwa huyu. Lakini huyu goalkeeper wakati anaenda kucheza mpira, pembeni yake ndio yupo mchezaji wa Dodoma Jiji.
Tuendelee.
Tunahukumu kwa sababu huyu anamobstruct goalkeeper kama ilivyokuwa incident ya goli la Al Akhdar. Chukua tu mfano mzuri huo.
Lakini kwanza huyo mchezaji anayemsumbua golikipa alikuwa kwenye offside position wakati mpira unatoka mguuni.
Ndio. Ndio.
Si ndivyo?
Ndio.
Kama ilivyokuwa Boko alikuwa kwenye offside position wakati mpira unatoka mguuni.
Wewe unatakaje? Hebu nikuulize. Wewe unatakaje incident ya Boko?
Halikuwa goli, ni offside ile.
Unatakaje? Why offside?
Alikuwa kwenye offside position.
Ameucheza mpira?
Ameuruka, amemsumbua golikipa kwa kuuruka mpira.
Ameucheza? Katanga
Maanake vinginevyo angetulia ungemgonga.
Katanga utanisikitisha kwa kung'ang'ania vitu against the law.
Aya.
Kihivi, unasikia?
Kabla hujasikitika, tumalizie tukio lingine.
Unasikia? Boko nimesha kuambia Boko yuko mbele, hajamdistract goalkeeper kucheza mpira pembeni kwake.
Hili lishaeleweka.
Sawa? Goalkeeper wa Azam alikuwa distracted kwa sababu mchezaji wa Al Akhdar alikuwa pembeni yake. Mpira ukapigwa juu, assistant akasema bana, wewe uko kwenye offside position, umemdistract goalkeeper kucheza mpira. Huyu angekuwa huku mbele haina shida, but hapa huyu yuko pembeni ya goalkeeper, sehemu ambayo Boko hakuwepo.
Sawa
Itanichukua muda kuielewa sheria namba 11.
sana sana sana, kwa sababu na ndio maana tunasema sheria fupi lakini ngumu kuliko zote, kwa sababu ya vitu hivi kwamba Boko, hebu kwa mfano tuseme hapa kwenye scenario hii, Boko hapo ni sawa na mchezaji gani?
Ni mwanafunzi mimi, itanichukua muda kuielewa offside position kabisa. Itanichukua hata miaka 3 vidogo vidogo ambavyo siku
Kwa mfano kwa huu mpira uliopigwa hapa, Boko una Huyu hapa yupi?
Huyo namba 25. Huyo namba 25. 25. Ah, huyo hapo. Huyo 15.
Huyu yuko ndani ya penalty, yupo ndani ya goal area, yupo ndani ya goal area. Boko alikuwa wapi? Boko yuko wapi? Free goal hii hapa. Je, Boko alikuwa ndani ya goal area?
Ah, sasa tutoe mfano tu kama ni tumfananisha na yupi.
Ndio, ndio. Naomba tuangalie. Boko alikuwa ndani ya goal area au alikuwa wapi? Boko huyo hapo, huyo hapo. Yuko ndani ya goal area? Hakuwa hata kwenye penalty spot. Hakuwa hata kwenye penalty spot. Yuko mbele kabisa, yuko karibia na 18.
Kwa kuwa tuna
Sasa narudi tena huku kwenye goli la Dodoma Jiji, unionyeshe ni mchezaji gani alikuwa kwenye nafasi ambayo Boko alikuwepo. Ndio.
Hapa tunakubaliana kwamba sheria namba 11 ni sheria ngumu sana kwenye tafsiri yake,
Ndio, ndio. Ehe. Nataka mimi leo nitaachana na wewe katika hii baada ya wewe kuniambia bana, nafasi ambayo Boko alikuwepo ni sawa na nafasi ambayo mchezaji huyu hapa yuko.
haiwezi kufanana.
Hazinafanana. Position tu, position tu.
Nachokijua tumekubaliana kwamba wote wapo katika offside position, tumekubaliana hivyo wote.
Position tu. Unasikia? Position tu. Lakini mmoja ananufaika, mmoja hanufaiki. Mmoja ananufaika, mmoja hanufaiki.
Haya.
Unasikia? Mmoja, sheria inakuambia kwamba lazima huyo mtu anufaike.
Sawa sawa, hakunufaika.
Boko hanufaiki, ameukwepa ule mpira.
Angetulia pale ungemfuata.
Ungemgonga, angekuwa ameingilia mchezo. Ameingilia mchezo.
Sahihi.
Ni sawa na hata beki anapoucheza mpira. Tunapochezaga ule mpira huo tunamwaga vitu gani?
Basi twende kwanza mapumziko mafupi, tutarejea tena hapa kuja kumalizia kipindi hiki cha Kipyenga cha Mwisho. Kumbuka tu ni darasa huru kabisa hili la kujiangalia sheria 17 zinazosimamia soka duniani. Naam, tunaendelea tena na Kipyenga cha Mwisho, bado uko nami Omar Katanga pamoja na Osman Kazi, mwamuzi mstaafu wa FIFA, kuangalia sheria hizi 17 ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Naam, Kazi, tunamalizia malizia sasa eh?
Unanibarika ngapi?
Dakika 3 zimebaki.
Aish!
Dakika 3 tu.
Okay, tunarudi tena kwenye mechi ya Yanga na Geita Gold. This scenario again, Waji tena.
Wajihi bado tuko naye wewe.
Sawa? Tunaye. Penalty.
Penalty.
Clear penalty.
Clear penalty.
Waji akaondoka nayo. Mchezaji wa Geita alienda kumblock Kibwana ambaye alikuwa anaenda kwenye mpira.
Yes. Alikuwa anaelekea na mpira sahihi kabisa. Hiyo haina shida.
Sawa? Nakuja kwenye goli la kwanza la Simba against Ihefu. Kuna kitu kaka, leo kipenga tunakitoa.
Jean Jini Baleke.
Baleke. Hii goli kuna tatizo kwenye hii goli.
Tatizo gani?
Hii goli ina tatizo. Unaona wachezaji wa Ihefu wameenda kumvaa referee akiwemo captain. Nyoso anajaribu kutuliza hiyo hali. Kuna tatizo kwenye hii goli. Kuna tatizo kwenye hii goli. Tatizo hili hapa. Tatizo hili hapa.
Ameunawa
Mpira ulipopita umepita kwenye mkono wa anaitwa nani?
Israel.
Israel Mwenda. Katika kutaka kutuliza ule mpira, kwa sababu hii pasi ilipotoka, unaona Kennedy alipiga pasi ndefu kwenye kutaka kutuliza, alitumia mkono wake kutaka kutuliza ule mpira. Sawa. Kwa hiyo mpira umegusa mkono kisha ndio umeenda. But hapa mimi sitomlaumu Waji. Why sitomlaumu Waji? Position ya Waji ni upande wa pili. Sawa. Hapa mtu ambaye angeweza, unaona hata wachezaji wa Ihefu hata kabla close walishaanza hapa hapa, walishaanza kunyanyua mkono kwamba unaona huyu hapa
Walishaonyesha ishara. Amenawa. Wote 1 2 3 wote wanaonyesha mikono.
kwamba bwana
Huyu ananyosha mkono amenawa, na huyu naye ananyosha mkono amenawa.
unasikia
Aha.
huyu naye wote, huyu sawa, huyu hapa, karibia wachezaji wanne wote kwamba so hao wote waliona kwamba nani aliunawa huo mpira.
Na mwingine huyo hapo. Karibia karibia wote naam. Sawa. Sawa.
Sawa, kabla cross haijapigwa.
Muda wetu umetuishia bahati mbaya.
So tuwape Ihefu pole kwamba hii goli la kwanza walio concede
Halikuwa mushkeri,
kulikuwepo na uvunjifu wa sheria.
ama unaweza ukasema kulikuwepo na tashwishwi. Ujambo lakini tuondoke bwana.